You go somewhere, like maybe a party or whatever, and then you see a beautiful lady, and then you guys talk, right?
Mm-hmm.
And then you come and find out she's in OnlyFans. No, to be honest, will you proceed or will you be like, "Ah, this is not for me"?
You proceed and eat the money together.
No, you cannot.
No, you don't.
No, you cannot. You cannot.
Ukiingia kwa relationship, history ya dem ina count?
Mm-hmm.
Hey.
Like the history ya dem. So when I say history, namaanisha tuseme kama tuseme ndo dem yako sahi.
Hey, kimwani. Hey.
Uh-huh.
Hey.
Alidate kina nani?
Uh-huh.
Umetumwa na maex wetu wewe.
Ako na body count inakaaje?
Wewe walikutumia hizo maswali wewe.
I see.
Wewe
Unasikia?
Uh-huh.
ulitumiwa hizo maswali.
Na
Hey.
Akona email.
unasikia?
Huyo ako na nini email huyu?
So nataka kujua kama history ina count. Have you ever had an amazing sex with the wrong person and boring sex with the right one?
We'll be right back after the break.
Welcome back. Karibuni jama. This is Unchained and Unfiltered, yet another episode. I'm your host, Karik.
Welcome, welcome back. It's your boy Kev. Word of the day. Mjomba ni mama, ila ana manyonyo.
Welcome back, guys. Your girl Wanami with them boys.
Wakudumu wadumu, top shotter, Eli in the building.
Mai nayo nayo ichapu ilale nayo nayo Karis, umesema ya kudumu wakudumu wakudumu wadumu
Idu, wakudumu wadumu, top shotter.
Top shot.
wakuenda wasongi hii na mkoko
Hey.
Allah, hello.
mana very fast.
Boom shakala boom.
Amazing.
If you leave, you left.
And you left, you leave.
Hey, if you leave, you left.
And you come, you go.
And you go, you come. Hello.
Hello.
Ajab.
Mbaya mbaya.
Mbaya sana.
Karisa hapa hivi.
Safi jo.
Awesome, awesome.
Alafu Karik unatuambia aje?
Sasa leo nataka kukaribisha kwa pod mtu wangu, tumekusakanya siku mingi.
Ah, ni mbaya.
But finally he's here. So today we're talking about relationships. Relationships, especially finding a partner. How hard is it finding a partner, especially whether you're here or whether you're back home? Kufind msee mtrue ni hard aje?
Kwanza kitu ya kwanza, achana na weather. Hii kitu ni ngumu. Bila hata weather. Let me tell you one thing about, like, you think you're gonna find a partner and then you find someone.
Not a partner.
Then you decide, no, it's not the same thing.
Kwani someone is not a partner? Mm.
You're gonna find someone and you think it's a partner, but it's not. That's not your partner. That's just someone.
Somebody else's partner?
It depends.
Okay.
So the main thing is, like, why are you looking for someone?
Mm.
Because you need to understand why you want to find someone. What is it that they are trying to complement in what you're lacking? Kila mtu anakuanga na hiyo issue ya like there's something that I need to be fulfilled that you can add to my life, because everybody is content in their own way, right?
Yeah. Yeah. Yeah, exactly. Yeah.
Yeah.
So when you find someone, you're like, oh, okay, I know I have deficiencies in these two particular times or these different things.
Mm-hmm.
And then someone comes in, you're like, oh, I feel like they're gonna compliment me in one way or the other, right?
One or the other, yeah. Uh-huh.
So finding a partner is not about like unaenda unapata tu msee.
Yeah.
Nah.
So it's so my question, my main question is why is it so hard to find a partner, especially in my experience up a state, like a lot of people when I meet wanalia jo kupata msee mfiti ni on both genders actually, na si ati ni side moja, ni hard kiasi.
Yeah. Ni juu most people don't know what they're lacking.
Yeah. Okay.
Because the moment you're trying to find someone, you need to understand what you're lacking for you to try and look out for it.
Mm-hmm. Okay.
So all of us, we don't know what you are lacking. Like, mimi sijui ni nini hiyo niko deficient in.
Mm-hmm.
Maybe ni am I affectionate or am I don't know.
Mm-hmm.
So most people don't understand, like, you need to figure out what you're lacking for you to find something in someone.
What completes you? Okay.
So watu wengi wanaendanga kutafuta tu mtu mwenyewe ako the same na yeye.
Yeah.
Instead atafute mtu mwenyewe ana compliment yeye.
Okay. So kenye unasema ni it's like a puzzle. You're just looking for the right nini to finish the puzzle.
Yeah. First you need to figure out ni nini hiyo yenye hauna
Mm. Okay.
that you're trying to find.
In the other. Okay.
So if you don't realize, like, I'm not good in this, I'm not good in that, I'm not good in that, then it's very hard for you to go out there and try and find someone who's gonna fulfill you.
Fulfill your makes sense.
Because you're gonna be looking at the same shit that you have. Alafu utapatana na mtu, wewe ni msee mpoa, wewe ni mtu unaweza ongea, wewe ni mtu unaweza cheza, wewe ni msee unajua kudance, unajua, but those are things that you can do. Alafu unapatana na msee uko zile za, ah, huyu msee manze hatuko compatible.
Not go compatible.
But the only reason ni juu wewe umeenda hapo ukatafuta kitu yenye uko nayo badala utafuta kitu yenye hauna.
Okay.
Yeah, I think that's the main thing. You need to understand who you are first and then what you are lacking, and then you look for what you don't have.
And what you're looking for. Okay. Great. All right, Ellie.
Mi naweza sema the same thing Karisa amesema na agree na yeye kwa sababu most of the time, especially hapa majuu, kenye nimeona ni naweza jiongelea mi mwenyewe, right? Mi kenye natafuta ni kenye pia mi nimelack. Let's say unaweza kuwa maybe una lack kitu fulani, you need to look for someone who can fulfill that space, right? Na not necessarily lazima, kwa sababu you guys can work things out. Mnaweza ongea nini, but pata mtu mwenye mnaweza kuwa compatible. For me, compatibility is the key because nimeona watu wengi sana wamekuja hapa hivi, unapata mtu maybe anajipush, but maybe mtu anapata dem ajipush, so unapata dem mwenye anaweza jipush, no, and unaweza pata pia dem ako kwa career fulani, but unajua tuko hapa majuu na this time is hard times, kusema ukweli, vitu ziko poa.
Yeah.
So unapata partner mwenyewe ako open minded, anaweza switch career because kila mtu hapa amekuja familia different, na si wote hapa tuko na majukumu mingi mtaani.
Yeah.
Majukumu.
Familia wanatutegemea. Lucky you mwenyewe familia yako iko poa home, well and good, but wengi wetu hapa tuko na tutaga branches. Do yako kiingiaga hivi kwa account, unajua hii do si yangu peke yangu, hii do ina spread around. So ukipata partner mwenye at least ako open minded, like maybe ako medical but anaweza switch to tech, anaweza switch to something else. Sometimes you go with the trend, right? Because unaweza pata hii time nursing ni fiti, inalipa do poa, of which nursing is good because it has security. Tech pia saa zingine inaweza kuwa poa, which inaweza make do faster.
Faster.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So sometimes unaweza pata partner mwenye unaweza mwambia, "Hey, babes, unaweza switch kwa hii kitu," ama kama hata ana job, unajua juu si kila mtu amemake it. Unaweza pata na dem ako chini, unaweza pata na boy ako chini, na don't look down on someone because everybody has a purpose.
Yeah.
Yeah.
So it's good mtu meweza ku encouraged na a jump to another level and it changes a lot.
Another level. Okay.
And talking about that, niko na best yangu mwenye alikujaga hapa hivi na alikuwa na struggle sana, be honest, na yeye yuko inspiration kwangu. The girl was actually, dem alipenda huyu boy, but huyu boy hakuwa na anything, right? Na huyu boy alikuwa ni boy anaweza jituma, but ako ni ignition. Unatafuta mtu anaweza kuignite, right?
Hiyo ignition hiyo.
Ignition. No, ni kweli jamaa.
Yaani anaweza washa hiyo moto.
Kiririmbe, kiririmbe, kiriri.
Anaweza washa hiyo moto.
Ni kweli juu unaweza pata unatafuta mtu mwenye anaweza kuignite.
Yeah.
Yeah.
Everybody has his or her own demons.
Yeah.
But tafuta mwenye anaweza kuignite to go to another level. So this my friend, this is inspiration to me. Alikuwa kwa chini sana, but alipata dem mwenye anaweza muignite na maisha yao sasa iko poa. So the guy is good, the girl is good, which is good. That's what I'm saying. Everybody out there, ukipatana na boy ama dem akiwa ko on her low or his low, usi look down upon the person. Angalia vision yake na mnaweza
Mnaweza enda wapi?
Mnaweza
incorporate aje,
Yeah.
cooperate aje?
na the rest is gonna be history. Trust you me.
Oh, awesome, awesome, awesome.
Yeah.
Nice, nice, nice.
Before nduki kwa Wanami.
Yeah.
So nataka kui frame hii question in a way that, like, nasema tu kupata love. Wacha, tumeongelea like the dynamics of like, you Like kupata tu mse life partner.
Yeah. Like real love.
Yeah, like life partner. Because wase wengi kuna ma apps, kuna masijui.
Yeah. Yeah.
Juu social life, tuseme tu kweli, is not.
It's not quality over here.
Yeah, so why is it usually like very hard when it comes to finding a partner?
Yeah. I think especially huku mi nikiangalia venye life iko huku Stato, first of all ni maisha ni it's very busy. So time, unajua mtu unafikiria uko na shida zako mingi, uko na all this stuff going on, and then like kudedicate to your time just in finding a right partner, it's work.
Yeah. Yeah.
So sometimes kuna watu they don't have that. So kuna time aspect, alafu pia kuna compatibility.
Yeah.
Yeah, 'cause unaweza anza kuongea na msee, hamna anything.
Ba acha niulize, love ni nini? Unajua pia watu wanaongeanga love alafu
Tutafika hapo, eh. Tunafika hapo. Niko na swali, hiyo ndio swali inafuata.
Ngoja. Yeah, so kuna hiyo like compatibility issues.
Hiyo ndio swali inafuata, eh. Yeah.
Alafu I think major thing na especially generation yetu na mapenzi ni patience.
Patient.
Na I think ukisema patience inakuja kwa hiyo point ya Eli, because sometimes unaweza kutana na mtu wenyewe ako venye ako, hata tusiongee about job wise, maybe other aspects.
Yeah.
And unaweza kama mnapendana na mtu, mnaweza funzana, mgrow pamoja in that love.
Chula.
Kama mtu anakupenda, there's certain things that they will negotiate for you, hata kuwa too stagnant. So sisi generation yetu, as we know, hatuna patience.
Ah, okay. So kitu nasikia wanaamini juu umesema tuachane na mambo ya finances nini.
Yeah.
Sasa kama unapata partner kidogo afikishi penye nafaa ifike.
Mjira.
That's what you mean ama
Kufikisha tunaongea juu ya do ama mrija?
Mrija.
Marija, hizo zote ni nini?
sasa ndo nataka u specify juu umeshatoa do kwa aspect.
Ni nini? Zote ni tug of war.
Unaona? Juu umesema tusiangalie mambo ya finances sana. So but anyway, nimekupata.
Yeah.
Vocalize.
I mean, in the States, I'll say it's just cultural differences mostly. Because you come from a different background.
Yeah.
Unakuja unapata people do some stuff here differently from what you're used.
Yeah.
And in general, back home, or in Africa in general, it's more of a social class issue.
Social classes. Okay. Amazing.
Back home, love is hard because it's sad to say this, but most of the new generation and a bunch of millennials, kama una pake msee una mtu.
Yeah. Hauna mtu.
Kama una doa una mtu.
So unasema lack of capital.
Lack of capital and poor road infrastructure.
Finance, lack of infrastructure.
Yeah.
Soil erosion pia.
Yeah, no, but
Soil erosion.
Yeah.
it's the truth. Back home, if you don't have the money, it's very hard for you to find genuine love.
Yeah.
But at the same time, you might have that money and find a leech.
Yeah.
So it's a win or lose, but majority in the States in cultural differences.
True. Oh, amazing.
Or you have a different take on love. Someone has a different take.
Yeah.
Some people feel like women, the what are they called? The woke women, they say it's a 50-50. But so
Kinda, yeah, exactly.
But let me ask you, so don't you think like love is so stretched out in that you think you're loving, but you're catering?
that's the thing.
So yeah, when you ask that, yeah. So the question that comes in mind, yeah, ni how do you define love in your own perspective? And is love enough in a relationship?
It is enough because love makes you do things that you wouldn't do.
True. Agree with that.
So the moment that you feel like you need to complement love with something else, then that's not love. That's dependency.
Okay.
That's someone who's dependent on you. Because love haikujangi na anything. Love inakuanga tu sote. That's why you feel like unaenda ghetto, people have 10 kids.
Yeah.
They're living in the same one room for 10 years, 15 years. But ukienda kukatia huo mama anakuambia, "Ah, niko na bwana yangu anaendesha pikipiki." That's it. Like na utaimtoa hapo.
Yeah.
Yeah, for sure.
Because for them that's love. So people don't understand, like for us is to make us so material in the aspect of for you to express your love, you need to be materialistic to me.
Yeah.
But people before and before us, even some of our parents, they were like, love is what you try and show me. It's either you take care of me when I'm in trouble, you try and get me out of that trouble, or we discuss on how we're gonna get out of that shit. Ama we're gonna talk to someone else.
But saa hizi unapata wasee wako zile za hata mabeshte zako anakwambia, unapata dem ako na mabeshte zake, anamwambia kama akufanyia hizi vitu akupendi.
Yeah, for sure.
Oh yeah.
Chali pia yeye ako kama udem akufanyia hizi vitu akupendi. So unaona ni it's not your own influence. It's not your own, you're not thinking like individually.
Yeah. Yeah.
You're thinking as a group.
Yeah. So,
So that's what people don't understand. Like you need to sit down, figure out why did I even get with this person in the first place.
Okay.
Mm.
Ellie, what's your perspective when it comes to love, and is love enough in a relationship?
Mi na feel love is enough because love ni kitu ina grow. Unaweza enda mahali.
Yeah.
You can go somewhere, you see someone, maybe you like, right? But maybe, so I'll ask something, right? It's a challenge. You go somewhere, like maybe a party or whatever, and then you see a beautiful lady, and then you guys talk, right? And then you come and find out she's in OnlyFans. No, to be honest, will you proceed or will you be like, this is not for me?
You proceed and eat the money together.
No, you cannot.
No, you don't.
No, you cannot. You cannot. No, you cannot. You cannot. You cannot.
Una unsubscribe.
Yeah, you cannot. You cannot.
You unsubscribe.
No, but the question is, uko OnlyFans anafanya nini?
Yeah, but the thing is this.
Mbona?
Si yako kazi.
Ndo nasema ni sawa, anaweza kuwa kwa kazi.
Kazi gani nini?
Listen, OnlyFans,
Hapo ndo anatoa mboka wewe.
Gani?
No.
ngoja. OnlyFans haimaanishi ati anarusha tu kila kitu. Si anaweza kuwa kwa huko ni
Anauza
Eh.
Mi
miguu nini?
anauza
nasemanga hivi.
Yeah.
Let me tell you.
miguu, you know.
Kama unaweza nyoa uende kazi, hiyo si kazi. Kama kazi yako inahitaji unyoe, hiyo si kazi.
Eh?
Yeah,
Ushamaliza.
Unanyoa nini?
shamaliza.
Wanani?
It doesn't matter. Kama unahitaji kunyoa ndio uende kazi, hiyo si kazi.
Yes, ushamaliza.
Yeah. So
If you can't go the way you are, that's no work.
for me is this.
Yeah.
No, nikumalizia question yako umeniuliza, what is love, right?
Yeah.
Love is anywhere you go in this world.
Yeah.
Uende Baghdad, uende Iraq, utapata mtu, right?
Yeah. Yeah.
Now, it just depends with the vibe and with the connection. Connection is very important in this world because you can be connected to someone, but that someone is not connected to you. Or maybe you can both be connected, but vitu wanafanya iendanishi na wewe.
Yeah. Na wewe, okay.
Right? That's when nimeuzie example ya
Yeah.
OnlyFans.
OnlyFans, yeah.
OnlyFans.
But hata upatana na dem pale anapiga shughuli yake, ni maybe mama wa mboga. Na ni dem tu young, but unaona potential yake, right?
Yeah.
And she's ready to grow up and get out of that situation. And you find the love. You can easily just pick up from there, grow each other. Now, mna build. Love is building.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Cool.
I think my opinion, if love is enough in a relationship, I'll differ with you guys because honestly speaking, I feel like love being a feeling, it can change. Past relationships, mtu atakupenda leo, kesho, they don't feel the same way about you. So for me, I would even go for kindness over love. Juu, if you're with a kind partner, hata mapenzi ikiisha leo, umse hata kutreat, be stupid. They'll still have some respect for you. They'll still treat you like the person, they met, their partner and all that stuff. So for me, love is not, I mean, it is, it's fine, it's okay, but like to last a relationship, I don't think it's enough.
I have a question.
Yeah.
So if someone is so kind, very kind, blah, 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 and that guy has multiple women, because he's not kind for you alone.
Mm-hmm. Yeah.
He's going to be kind for all of those women, right?
Uh-huh.
And maybe him, he doesn't know boundaries,
Oh man.
Yeah.
Oh man.
right? Yeah. That's a man perspective. He doesn't know boundaries.
Mm-hmm.
Like, he's very kind, nice person, nice to hang out.
Mm-hmm. Yeah.
He's going to do everything, blah, blah, blah. So what's your take on that? Because maybe he might have a couple of ladies that he's kind to, like maybe 20.
But do you know there's people who love more than one person too?
So let me ask you. So if okay, I come to you. So it's me and Eli. Mimi nikuje nikwambia I can't you. Afu Eli akuja kwambia I love you.
Unaenda na gani?
Which one? Which one? Which one?
Unaenda na gani?
Which one are you picking?
I kind of some wild shit because
No, it's not. I kind you too.
no, okay. I'm not boarding on your argument, but mimi no.
But I kind you. You kind me too.
Unaweza, mi nakwambia mtu ako kind to you, like their feelings towards you zitakuwa hard to change because they are kind.
How will you know? But I told you I kind you.
I kind you too, but
Then Eli akuja aseme I love you.
ndio nakwambia kuna mapenzi, but to me kindness adds to it.
Hiyo kindness utalia na kindness usiku.
Yeah, so love for me, it's not like the only thing.
Oh, huyu kind wangu ameniacha. Mama yangu ananifanyia ile kitu anataka.
So nikuulize, na siko ubaya.
Yeah.
Steve Simple Boy aku kind to you. Are you gonna kind?
Alafu Otile Brown, Otile Brown akwambie I love you.
Utajika akuje akue mean.
Utachukua simple.
Utetee nani?
Okay, so nyi mbona mna compare watu wawili though?
Ah no, ah ni nini?
Along Lilo.
It depends.
14 supu.
Wakudumu atadumu.
Patelo nani?
Ina depend ni nani.
Mapenzi yawa.
Eh?
Ina depend ni nani una like the most at that point.
Kindness yawa.
Okay.
It doesn't matter ni nani.
Yeah.
Kama ni mtu wako, ni mtu wako.
All right.
So kama ni Steve utadumu
Kama Steve Simple Boy ndio mtu wangu, yeah,
See, by the way,
nayo.
nitamkind tu.
Top shota.
Yeah.
Top shota.
unadunda naye.
Safi.
Yeah.
Ngumi ni mbwekse.
All right.
Mapenzi mapenzi jui looks.
Vocalize.
Haijui.
Me, I'll be a philosopher when it comes to love.
Hebu be a philosophy.
Hey.
Mapenzi imekutesa.
Martin Luther.
But
Martin Luther Kevin.
ushasikia hivyo mapenzi kilio.
Hey, watalia.
But on a serious note, I feel like love is kind, love is gentle. Hizo vitu zote. So to me, love is enough.
Well, you're saying too much and you're saying nothing at the same time.
So love is enough.
No.
What is enough?
Umesema nini?
So seriously, love is gentle.
Okay.
Love is kind.
What is that?
Yeah.
Love is gentle and kind.
But what is love is enough?
No, so I was going
So he's
So yeah, that's
on.
agreeing that love is enough.
I'm not done.
he's agreeing.
I was coming up. I was coming to the point. So
Agree to disagree.
Yeah.
with that, I feel like, yeah, love is overstretched and all, but if you meet someone who's kind, someone who's amazing, someone who's there for you when you're down and all that, someone who keeps up with your bullshit sometimes, and they're still there when you're down and all, and someone who will be there for you.
Yeah.
I'll just say love is an amazing thing.
Yeah.
Am I in love? A lonely low. Yes.
Umeongea kama politician wewe. Mbwa wewe. Wewe anajiona Sakaja.
Yeah, so anajisikia gavana madimples.
Anajiona Sakaja huyu. Anajiona Ruto.
Alisemaje? Anataka kuvai hiyo election nyingine kwa governor.
Yeah.
Hatukuchagui.
Utaanguka.
Utaanguka vibaya wewe.
Utaanguka vibaya.
Shangi nini? Pungulu.
So I
Pungulu.
Utaanguka pungulu.
think nikichangia kwa hiyo story ya love, yeah. I think love, I won't say love is enough to sail a ship, especially in relationships, because kama venye tu amesema, like love is a feeling. Saa ingine mtakuwa mmekosana nini, but choosing to love somebody every day, despite whatever is going on, I think that's enough. Choosing, like unaamka ngwaro unaamua na choose msee na amesnow usiku yote, unaona? Ama ameamka amemwaga ute.
Yeah.
Ushaona ile?
Talk to them directly.
Unanipata, eh?
Watch out. Don't beat around the bush.
Hapana, mimi nasema tu.
Talk directly.
So but yeah, choosing to love somebody every day, I think that will stable a relationship. Like whichever way mnaiangalia, I feel like that's enough.
Yeah.
Sometimes, obviously, life iko na ups and downs,
Yeah.
For sure.
whether you're in a relationship or not. But ukipata the right person or the right partner, yeah.
Yeah.
So choosing to love them every day, I think that's the key and that's the goal. Yeah. Talking about that, yeah. Talking about relationships. So when you get into a relationship, hii nataka nianze na Kevo.
Hey, Jesus.
Yeah. Ukiingia kwa relationship, history ya dem ina count.
Hey.
Like the history ya dem. So when I say history, namaanisha tuseme kama tuseme ndo dem yako sahi.
Hey, jamani. Hey. Hey.
Alidate kina nani?
Umetumwa na maex wetu wewe.
Ako na body count inakaaje?
Wewe walikutumia hizo maswali wewe.
I see.
Wewe ulitumiwa hizo maswali.
Unasikia? Na
Hey.
Akona email.
unasikia?
Huyu ako na nini email huyu?
So nataka kujua kama history ina count.
For me, yeah.
It does count. Hey, my guy. Hey.
So and at what point do you know the non-negotiables especially when it comes to like the history?
Uh-huh. Oh, for me, yeah, for the history, I mean, history in account to a certain perspective, but I feel like for me, body count issue is yeah. Because there's a number.
Well, there's nothing like yeah.
Wait, wait, wait. There's a number that once it gets there, I can't.
Mm-hmm.
Once you get to double digits, I don't think we can have a conversation.
Double digit ni 12,
Mimi naomba
No,
13,
ni
from no anything that from 10 and up.
14, 20.
Even that's stretching from 5 and up. I don't think we can.
so
Unahesabu tangu akiwa mtoto ama after graduation?
No.
na wewe utajua aje?
Hey,
Utajua aje?
Utajua aje?
how you gonna know?
Ukiambiwa na
How you gonna know?
Juu naambiwaga na madem ni times 3.
Utajua aje?
What?
Namba nakuambia times 3.
So, but I mean, body count shouldn't really matter, but to me it matters because when you have sex with someone, there's some soul ties and all that stuff.
Yeah.
So you have to consider the amount of people someone has been with.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So now imagine mtu wako kona watu mbao, there's 20 other souls there plus
No. Yeah.
Amembao.
yeah.
Na unaweza date, let's say dem, unajua dem yako, eh?
Mm-hmm.
Okay, huyu ndo dem labda unataka, but unajua alikuwa na date so and so, so and so, so and so.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bado unaweza pasua sapo.
I mean, nah, I wouldn't date. Like, do I know the person they were dating personally or no?
It doesn't matter. Unajua tu like, hey, huyu alikuwaga na Vocalize, alikuwaga na Brayo, alikuwaga na Ian.
Nah, if I know someone and I know their characters, those guys, that also plays a part.
Uh-huh.
So it just depends who were you dating before.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah, me pia najipenda sana.
Okay.
Yeah.
Naomba niendelee.
Onami? Bambanya?
For me, naweza sema don't judge a book by its own cover, right?
Yeah.
Somebody's past is her or his own past.
Pass. Yeah, for sure.
Unaweza Bill Gates hakuwa na ganji, hakuwa na pake.
But alikuwa na Microsoft.
Lakini kabla Microsoft alikuwa tu karoom kake na
Yeah.
Oh yeah. Yeah.
mtu wake na iligrow ikagrow. Kinasema ni mi siwezi judge mtu na past yake.
Okay.
Right? Because kila mtu ako na his or own demon.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So unaweza pata day maybe your time alikuwa na go through some shit ama alikuwa anapata watu wenyewe
Yeah.
Yeah.
they're not compatible.
Mm-hmm.
So huwezi mjudge.
For sure.
Juu kama upendi kitu, kama say let's say mpatana na msee na ndarudia mambo ya OnlyFans.
I agree with you.
Mm-hmm.
Huo jamaa, huo demu mko naye huko unajua kwa OnlyFans, alafu mkuja ukajua kwa OnlyFans mkaachana naye, si ndio?
Yeah.
So hiyo haifai kuku trigger kwa in a relationship ati wewe past yako ni
Mm-hmm.
Mm-hmm.
the thing is kama udem alikuwa na past na amechange, it doesn't matter alikuwa na watu wangapi.
Mm-hmm.
Juu hata wewe mwenyewe hufai kujua alikuwa na watu wangapi, kwa sababu pia yeye hafai kujua ulikuwa na watu wangapi.
Yeah. Mm-hmm. Okay. So it's ni, kila
So we una play safe.
I know ni politician huyu.
No.
mtu na kadi zake kwa chest.
Yeah, to be honest, because
Yeah.
Eh?
Yeah.
unaweza pata by the time she was very honest, but labda partner wake alikuwa na cheat.
Mm-hmm.
Yeah.
Akachana na wa kwanza, wa pili, wa tatu, same thing.
Yeah.
So nasema hivi in a perspective of tunaweza kuwa na watoi,
So, uh-huh.
Mm-hmm.
right?
Mm-hmm.
Madam, they can go through that, but as their father figure we need to tell them hizi
Mm-hmm.
Yeah.
ni vitu zitapitia, right?
Yeah.
Yeah.
So huwezi judge mtu na past yake.
Past yake.
So jamaa ukipata mdenge na past yake ni noma, but amechange na character yake ni poa, si ata kuko nje, ako all the time, akoko nje, ako outside nini.
So before mse, eh? Uh-huh. Mm.
Kama kuna vision, bro, go for it, yeah, go for it, yeah.
Pambana naye. Aya, before mse mwingine ajibu, nataka kuuliza swali. Si kuuliza swali, nataka kupaint picture kiasi. So both genders, male na female, yeah?
Yeah.
Huyu jamaa akona toi wanne. He has like 4 kids with 4 different baby mamas.
Huu ni active. Huu ni active sana.
Yeah? And then on the other end pia kuna like a chick, 4 different baby daddies.
That is
Huu ni active zaidi.
So
Umetumwa.
ukikuja na hiyo mindset, that's why anasema like that's the history. Let's say umepata msee hiyo design, does it really count ama?
Yeah.
I think for me,
Yeah.
ufai kuwa oblivious ya statistics.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
In everything that you do in this life, math is never wrong.
Yeah.
If you are very statistical in everything that you do, kwe job, kwe in everything that you do, math is never wrong. Because math ainanga emotions, ainanga anything, ainanga calibrations, hainanga anything. Math is math.
Yeah.
So you need to look back and see huyu mtu amekuwa akifanya hivi for this particular years na imekuwa consistent for this particular years.
Mm-hmm.
Yeah.
Unafaa kujiuliza, what makes you special? Wewe ndio itakuwa the last stop.
Si labda wewe ndo rib yake.
No, nakwambia, like unaweza kuwa rib lakini anaweza kupika kama nini, fried ribeye.
Ribeye.
Unaweza kuwa ribeye yake.
Ribeye.
So the thing is, if the math is telling you this is who they are, because math always gives you like a curve.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Kuna kuwa na curve kwa everything, kwa any statistics there's a curve. Na hiyo curve kama ni gradual na umeipata ikiwa ina ascend before ipite ifike optimum point. Optimum point ni hii penye inafikanga inaanza kuenda chini.
Kwenda chini, yeah.
So wewe umeipata ikipanda.
Mm.
What makes you think wewe ndio utaiturn hiyo curve? It's the math.
It's the math, yeah.
So it's either you understand like, undio, this is the type of person I'm dealing with and I accept it.
Yeah.
Mm.
Okay.
Now usitry kumchange.
Yeah.
You just accept it and that's it.
Okay.
Ama useme, I'm gonna try and change them, but I know they're not gonna change.
Oh.
But if they change, it's advantage to me.
Okay.
So usikuwe too oblivious ati zile za umse ataku.
Mm.
Mm-hmm. Yeah, that's a good point.
You're not the first person, you're not the last.
Yeah.
Na kenye mimi husema ni usidhani ati wewe ndio utakuwa mse wa kwanza na wa mwisho. Huyo mtu mtakosana na yeye ataenda apate mtu mwingine na ataendelea na life yake.
Mm.
No life, yeah.
Usidhani ati oh, maisha yako utaipata mtu mwingine kama mimi. Uongo. Atapata mzuri kukuliko.
Even better. Yeah.
Mm.
It's gonna be better than you.
Yeah, definitely, yeah.
And so if you understand that, then it's easier for you to accept whatever you're walking into rather than trying to change what you're walking into.
Yeah.
So don't be oblivious of the past.
Of the past, because it
Just see it, accept it, live with it.
Mm-hmm.
live with it.
Yeah.
Okay.
And then hope it's not gonna be the present.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Awesome.
But if by any chance it becomes the present, then
I agree. Yeah.
Yeah.
you're already prepared for it. It's not a shocker.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
You're like, oh, I was like, it's gonna happen, but it didn't happen, but it happened now.
I'm prepared. Yeah.
So I'm sad, but I'm not mad at you.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yeah.
I just know it will have happened.
Yeah, okay. Yeah, so
Yeah.
Yeah.
Wanami,
Yeah.
what's your take?
I think for me, past ya mtu ni past ya mtu. I'm not judging. So history ya mtu, really, I'm not gonna dwell on it.
Yeah.
As long as your past haiplay in my present. 'Cause I mean, mi sikuwa nakujua before. Mi sikuzaliwa na wewe.
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua tumekutana leo.
Mm-hmm.
So
Yeah.
Mm-hmm.
yeah, so like, from today is what I'm gonna deal with.
Okay.
Yeah.
How you play from today, venye nimekujua, is what I'm gonna deal with. Past yako, yeah, it's not gonna come to play, really. Unless you show me otherwise.
But on a side track kiasi, mshaikuwa kwa zile situations zenye najua, okay,
Yeah.
Oh.
whatever. So mshaikuwa kwa ile situation yenye wase kwa mtaa, so mnajuaga tu ule ni kigongi, kigongi, kigongi.
Mm-hmm.
Alafu labda maarifu zako ama majamaa wako washagonga gonga, but
Yeah.
Yeah.
ikifika kwako
Mm.
Ugongi.
no, ugongi kwanza, imewekwa perimeter fence.
Ugongi unakuwa nunde.
Yeah.
Alafu sasa ndo nakwambia, me I want something serious, something serious wenye nimefika.
Hey, unashindwa kwani unaangalia unasema hey.
Alafu unajua jo so and so, so and so alikuwa within.
Yeah.
Mm.
Mshaipata hizo?
Kinaweza sema ni si sabuni ya ishi.
Like,
Si sabuni ya ishi na itajaisha.
huh?
Nini hiyo ishi?
Na kigongo ni kigongwa, but as
Sabuni.
Oh.
kinasema ni that the same thing. Don't dwell on somebody's past.
Yeah.
Yeah.
Nakwambia
Yeah, because maybe I may change.
Yeah.
99% of people outside here when you're in a serious relationship wameoa.
Yeah.
Huyo mtu huyo mtu akijua pasi huyo mtu, akijua pasi huyo mtu.
Huyo si mtu wa kwanza, si yeye peke yake. Yeah.
Yeah. They probably wouldn't be together.
Ah, kid you not. Kid you not, hawezi kuwa pamoja.
Yeah.
Kuna watu walianza kulana wakiwa class 6 na si tulianza class 7.
Hawezi. Mimi kwanza nilianza nikiwa, mimi nilianza nikiwa ngapi? Nilianza nikiwa 30.
That mi nilianza ni ojachi nikwambie ukweli.
Mimi nilikuwa bikra.
Mimi nilikuwa bikra.
Bikra Yahudi.
Mi nilikuwa bikra ukweli, yeah. By the time namaliza form 4.
Ah.
Ukweli.
Kwa huko naishi Mushadha?
Mimi nilikuwa naishi Tao.
Huyu jamaa wa Oyole huyu.
Nilikuwa naishi Oyole.
1960.
By the time I was in class form 4, nikamaliza form 4.
Yeah.
1 year later, I was at 19.
Ndo katoa ubikra.
Ndio nikatoa ubikra.
Na mtoto wako sasa yuko 12.
Eish.
Unaongea. Ako 7, ako 7.
Ah, I'm kidding guys.
Ako 7.
Yeah.
So, mimi nilikuwa at that period I was like, everybody thinks like you're having it out there.
Nakia huyu.
Yeah.
But it depends. Like for me, it was very different. Na pia inakuanga ni opportunity na at the same time na venye wewe uko. What you're doing, where you are.
Mm-hmm.
Yeah.
There are so many things that are going on.
Yeah.
Yeah.
Either you're going to school or you're not going to school, you don't have exposure, or there are so many things.
Yeah.
But kuna mtu mwingine mwenyewe akiwa class 8
Alikuwa ashaenda.
alilambishwa
Lamba lila lolo.
Sasa
lolo lolo
Lamba lila lolo.
umesema hiyo topic umenikumbusha
lolo bila fuzi ndeng.
Na nilisikiaje Karisi? Nilisikia ati nilipo best yangu akiniambia, nilisikia nyinyi wanaume mna lose hiyo
virginity.
Ita virginity.
virginity ati na mamboch.
Virginity ni virginity.
Nikamwambia aje mboch. Mimi kwanza
But unajua kitu funny nini?
Hawa ni mababi juu walikuwa, wewe ulikuwa na mboch.
sasa kwanza nikasema mimi siko na mboch but si mimi niko manti zangu ndo walikuwa wanakuja kwetu kutoka
Mimi sijai kuwa na mboch kwa maisha yangu. So mimi naluzaje?
Sasa
Ocha, unajua si Walunje.
So you can imagine.
mkibanja hiyo story ya mmenikumbusha story fulani. So mimi personally, when nilienda boarding ndio nilijua vitu mob. So boarding school ilini educate on a lot of things, yeah.
Fungua akili ya.
Stories za sex, stories za macondom, stories za periods, stories za mpaka maabortion.
Name it all.
Na unajua sasa mimi niliingia boarding nikiwa 7, nikiwa class 7, 6 or 7.
Yeah.
Oh, okay.
So
Ulikuwa like 27 ama
Juu sahii ako 70.
ako 72.
So hiyo idhaa nilikuwa mdogo by then, nilikuwa mpienga by then kwa dara yetu mimi nilikuwa mpienga.
46 unasema ni
Si nilikuwa tu 45, but unaona anaitwaje, mastori mingi nilikuwa nasikia wase wengi, cause nilisoma kwa Wasapere, wase wengi walikuwa na lose virginity juu na makazin zao.
Yeah.
Makuzo.
Yeah, that's the thing.
Na ni zile wameenda sijui get
Yeah. Yeah.
What?
together za family, umepata na mkuzi na okay, wanasemaga Wasapere wote wanakuwaga ni makazi kwa sababu ya the nine the
Yeah, family get together. Yeah.
Yeah, the nine
Yeah,
mamumbis na nini,
dots.
movie, yeah.
whatever, yeah.
Yeah.
But confessions mingi ilikuwa ni wase wengi walikuwa wanapoteza virginity zao na makuzo zao.
Mm.
Makuzani.
I mean, I think it's true. Me personally, mi sikumbuki nilimaliza ubikra lini. I
Kwani ilikuwa mapema aje?
Are you choosing acha
don't remember.
How don't you
Kwani ilikuwa mapema aje?
nikuulize.
remember?
Because I don't remember.
You choose to forget or you don't remember?
No,
'Cause hata huwezi kumbuka siku yenye ngoja, hawezi kumbuka siku yenye ulianza kutembea, kumaanisha wewe ulianza hii mambo
Hiyo ni selective amnesia hiyo.
yes, no, I feel like I was exposed at such a
mapema,
Na unajua ukisema exposed inamaanisha ulianza kufanya kucheza na kasusu ukiwa young.
young age. So
How young were you?
eh?
by class 8, people washapiga hizi vitu.
Eh?
Hey, si tukichora hizo vitu.
Class 8. Bana je sisi.
Tulikuwa tunachora kwa blackboard.
Na hata na ukichora
Mimi kilewi kuwa hapo bwana.
Manze.
kwa kitabu, hiyo kitabu uendi nayo home.
Auendi nayo juu utanyonga nayo.
Unapeleka, unaenda mokoro hiyo na umeichora, unachora nini hizi, unajua?
Anasema, unachora mke wako wewe.
No, but I mean, but that doesn't count regardless. But I feel like most people, like I feel back African homes in general, back then, like parents tried shielding their kids from sexual stuff and all, which I feel like is wrong.
That's true.
Like you
Yeah, true.
Yeah.
need to educate your kids early on and all, but
Oh yeah.
Mm-hmm.
eventually it's gonna happen.
Yeah,
Yeah.
And Miss yangu iko na mboch, just
confirmation.
I'm just confirming iko na mboch.
Confirmation.
But
Confirmation.
Confirmation.
sex education is very important,
Confirmation.
It's very important.
especially for like
Yeah, it is.
Yeah.
young kids and kwanza sahi this day and age, I say wako exposed to a lot of internet and everything.
At a young age.
So it's very pivotal to have your conversation very early, because mi nilijulia huko nje kwetu hatujaongelea stories za sex mpaka sahi, hata sidhani kama naweza
Yeah.
But unajua kama sisi hatukuwaiongelea sex Sikuwa najua kuna kitu inaitwa sex.
banja, unajua, yeah.
Mi kwa najua inaitwa ndoa.
Kwani unatoka kwa kina Kevo?
Umeolewa, ndio mnafanya hizo vitu, mnapata Mtoto.
mtoto. Yeah.
Hii mambo ya leisure nimepata na my friends.
Who are your friends?
You.
You being among of them.
So sisi mi nilikuwa najua when I was growing up, and it's so serious. When I was growing up, I knew like it's either you get married and you start a family, na inakuwa ni ndoa.
Na ni ndoa.
Like for me, I never understood like sex is leisure for anybody. Nilikuwa najua hawa watu wakilala wajifunge kwa hiyo mlango, kesho apikini atatoka.
And one thing umesema kitu poa, because I feel like sex, especially from the African traditional setup, yeah, it's so demonized. Unapata wase wengi like millennials and all that, wajaiona wazazi wao wakikiss, but boom, watoto watano.
Hata wakisingi.
Unaona, boom, kidogo uko na siblings watano,
Unaona watu wanaambiana,
Mmetokea.
unashindwa wametokea wapi, unaona?
Yeah.
Baba Michael.
Eh, ndio. Kulikuwa na signal.
Ukifanya wanarudi hapo wamesmile kama maumbwa, alafu wanakutuma dea maji huko chini.
Hebu watoto
But
Kumbe hujui ni nini imehappen.
warare. Hebu warare hao watoto.
You don't even know shit.
tukibanja hiyo story, tukibanja hiyo story, naulizaje, why is it very hard siku hizi, yeah?
Usiporara nitakupiga magoto. Urare.
Especially hii generation yetu and the ones wenye wako nyuma, ni why is it so hard kupeana phone access? Yani unapata partner wako ajui access yako ya simu, but mnaona na uchi tu every now and then.
Who sent you?
So which one is more important? Najua juu huwezi niambia ati you don't trust your partner kuwe na nini yako ya tenje ya simu, but then again the network device has connected,
Lakini mnaona na kazuzu.
Yeah.
unajua, the Bluetooth device successfully.
Successfully. Kevo, tuambie.
Najua, sikia, najua hii topic ni very sensitive kwa sababu wase wengi wako very defensive na phone zao.
I'll say
Yeah.
Unaona, not necessarily probably ati unaficha anything, but there's naweza sema nini, ndasema like there's so much going on kwa simu zetu na a lot of like breakups, divorces zinakuja because of the phone. Unaona, juu ukiangalia the older generation hawakuwa na marriages zao zilikuwa zinaenda longer kwa
Yeah.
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 sababu hawakuwa na masimu.
Mm-hmm.
The only nini, ulikuwa unajua partner wako ana cheat siku ya mazishi senye ameenda kuzikwa mzae, unaona
Alafu
Oh,
family ingine imekaa, unaona?
Yeah.
Hiyo ndio time tulikuwa na realize vitu
nini?
yeah.
mob, but sahii juu ya simu na access, like kama partner wako hana access ya simu yako, mbona mko pamoja na mbona mnaona na uchi na haezi access simu yako?
Yeah.
Wacha tusikie
Ladies
You know why?
from the ladies' perspective
perspective, huh?
Let me
first.
Yeah.
Ikikam hivi.
usi ladies umbwa nyinyi.
Only boys.
On boys?
Boys.
Najua mi ni boys lakini mi ni lady.
So the thing is, I feel like
When your boys lady.
Mm-hmm.
unajua the only reason ni moja,
Yeah.
social media. So before ilikuwa ni the moment nimekuproposia niko na wewe na niko na wewe, sikuwa napata anybody else mwenye anatry kuniongelesha, na akiniongelesha itakuwa kwa barabara, nikisimama kwa stage. Like it was so direct and everybody knew, everybody saw. Utapata a witness mwenye aliona hiyo shit, and that either that witness anajua umsee ni wa huyu,
Yeah.
Yeah.
and huo partner atajiambia nikiongea na huyu jamaa maybe kuna mtu aliona, ataenda aseme.
Yeah.
So pia ako zile za "I don't want to talk to you." But then social media ikakaa iko zile za it's very confidential in that you don't even know whatever is going on. Mtu anaweza ongelesha mtu na utaijua, na utaijua in two perspectives. Utaijua ama huu mtu aliongeleshwa, na utaijua ama huu mtu alirespond.
Yeah.
Then hiyo ni on a surface level.
But before uendelee, unajua there's something umesema, yeah? Shida ikuagi kama mtu amekutafuta. Like me reaching out, let's say najua Nami ana date, right?
Yeah.
Okay, sijui Anami, nimeona Anami. And then nimeona ni dem amenibamba. So si probably pia mi niko na search.
Utaenda tu, yeah.
Si nimerusha nduano, like the fishing rod, yeah? Nimerusha. So imeshika kwa Anami. So the way Wanami ata respond, kama ata respond, That's where, like, kama yako kwa relationship, yeah, mi niko innocent kwa sababu nime So wanami yeye anafaa 'cause kama ni yako kwa relationship, yeye anafaa ajue kama atarespond ama atarespond.
Ata respond. Wewe utakuwa innocent. Wewe hata hujui anything. Yeah, I'm at a respond.
Yeah.
So 90% of the time unapata mi sijui ama uliongeleshwa na sijui pia at the same time ama uliongelesha back.
Yeah.
So mi niko hapo nikijua wewe I talked to you na tulikuwa na agreement and that was it.
Yeah.
Then nikishika simu yako nipate uliongeleshwa. You talk back. So question yangu itakuwa huyu mtu alikuongelesha. Itakuwa mbona ulifeel so comfortable ukaona unaweza muentertain?
Yeah, true.
Juu wewe ulikuwa unajua, wewe ulikuwa unanijua, huyu mtu anijui.
Yeah.
Wewe ulikuwa unanijua na ulijua niko na exist, but why didn't you choose not to block that shit?
All right. So all you're saying is,
So 90% of people, they are like, if you get my phone, unaweza kupata kitu yenyewe niliongelesha mtu
yeah.
Haikuwa intentional.
maybe, alafu 90% kuna time yenye utaenda 90, kuna time yenye utaenda tumekosana, mi nimejam, alafu hiyo siku wenye umejam ndio mtu tu anakuongelesha, uko zile za thank God kuna mtu ananipea attention, huyo nyang'au umbwa yeye matako yake anadhani hata siongeleshangu na watu, ndio huyo ameniongelesha.
Wacha tuiweke 80.
Hiyo siku ndio unajibu. Ukijibu tu hivi, ukirudi home umeshamforgive, ndio siku anaona. So tena uko zile za hata siku anamuongelesha juu nilikuwa nataka anything.
Yeah. It was because of this situation and
It's only but yeah, like I was mad at you. Now you're okay. Now you found out.
So kumaanisha hiyo portal is only limit, it's only closed because
Inakwanga circumstantial.
okay.
It's very circumstantial in there. Like, I'm gonna respond if there's something going on.
Yeah. Okay.
If there's not nothing going on, I'm gonna block it.
So yeah.
But when you see it, you will not know what time and space I was in nikirespond.
Okay.
So wewe utairead kama that's what I do.
Okay, respond.
Yeah.
Okay.
But utajua ama nilikuwa in a right mind ama utajua ama tulikuwa tumekosana. I will have to explain a lot.
A lot.
Then you have to remember, and then so 90% of people, they are like, I don't want you to see that because that's not me. Hiyo ilikuwa ni at that particular time and I know.
Yeah.
Na acha nikwambie, 90% of people hawaongeangi nao watu tena
'Cause yeah.
after hiyo particular time. Kama umeongea imeisha, hawaongeangi nao, lakini ile siku utaona inakanga ni kama wamekuwa wameongea every day, every day, every day, na hakuna mtu atai kuambia ati amuongeangi every day.
So Yeah, I get your point. So that justifies not sharing like the passwords.
Yeah, juu utajiambia nitashare, alafu I don't even remember, like hata sijui niliongea na nani.
Okay. So it's hiding.
It's not even hiding, it's protecting you.
Yeah.
So in a
I'm trying to protect you from me and me from you.
okay. Awesome.
Yeah.
Like, it's very weird.
Eli?
It's a weird situation. Like, I don't know.
Yeah.
Hiyo ndio perspective yangu. Yeah.
Yeah, okay. Amazing. Thanks.
Mi naweza semaje, hiyo ni topic moja kubwa sana, na saa zingine imaanishi ati kama sasa mimi Mama Lee ati ni password yake amenipatia, kesho nitakuwa nimesahau.
Yeah.
To be honest, nimesahau password, sikumbuki because nini nataka kwenda kuangalia hapo. I know this is a very controversial topic, but for me, mimi naionaga ni kama mimi mama kwangu ananipatia mapenzi nataka, she's always there for me, life yetu ni poa, mbona ni mchokore? Acha nikwambie, binadamu ana makosa na
For sure.
Yeah.
ukitafuta makosa utapata,
Utapata
Utapata, yeah, definitely,
Hata.
huwezi kosa.
yeah.
kila mtu,
Na hata saa zingine unaweza pata tu is a kind of conversation, labda hata beste yangu ananiambia mambo zake.
Whatever you're looking for, utapata.
hata si beste yako, hata mama yako atamwambia huu mjinga.
So saa zingine tu, alafu saa zingine nakuwaga tu ni una protect pia your environment, right?
Yeah.
Because sometimes we have toxic friends, they are outside there, they're doing their thing, na wewe juu ni best yako utaki saa zingine hata demu wako kuja ama your wife akuja angalia aseme, "So these are the kind of men you hang out with, so you are
Yeah.
Yeah, for sure.
like that."
Yeah.
You're not even like that, but because of their environment you want to protect, because pia utaki pia mtu wako achukie beste yako, right?
Okay.
So you want to protect that, and that's why I think kitambo mababa zetu, maguka zetu, the relationship was, kitambo divorce cases were
That's valid.
Very
Very
so less,
minimal.
low.
Yeah.
Yeah.
very low, because juu hizi vitu sahii jodema na feel I'm entitled, I need to know this, I need to know. But as a lady, as long as boy wako akuonyeshi madharau na kufanyia madharau na umemuelewa, let it work. Doesn't necessarily have to lazima nikuwe na hii simu nijue anafanya nini. Huyu ni mwanaume. Wanaume, ukileta mtoto dema hapa, mtoto boy, boy anapanda huku, sasa hapa ndio unasema, hapa ndio unasema, Ian, you don't know, you gonna kill you. But then atakuwa hapa kwa laptop yake kwa katab,
Atakuwa tu ametulia. Yeah.
Ametulia.
ametulia, anajiangalia vitu zake. They are gentle, you have to handle them with care.
Yeah.
Okay.
So as women outside there, bora boy wako anakupenda na hajakuonyesha madharau, unajua?
Yeah.
Usidig deep juu saa zingine si ati hata password anakunyima ana cheat, no. Ni maybe environment yake ni toxic, but wewe amekupenda na amekuchagua, na especially kama unaishi na yeye, ni wewe. Kama kuna dem huko ana kitu ya kwanza, dem atanukiwa huko nje, atakatiwa. My philosophy is, kama ule unao dem ni mrembo,
Yeah. Hakuna kitu yenye ina protect mtu mwingine.
unaona macho ngapi? Unaona macho mbili.
Mbili.
Macho ngapi ziko hapa nje zinamwona ni mrembo?
77.
Millions and millions, right?
Yeah.
77.
So kama hata kama dem mwenyewe amekuchagua, huyu ndo mtu nataka kuonana, nataka kuentertain his bullshit.
Yeah.
Yeah.
Aende huko anyambe nyambe, mafrumba anya, bigi bigi.
Mafumba, yeah. Uh-huh.
Huyu dem amekukubali na amekuaccept.
Yeah.
Yeah.
Na as a man amekuaccept wewe kama dem. Madem ni wengi huko nje warembo, competition is so high, madem they always wanna impress.
Yeah.
But huyu boy amekukubali. Wewe ni boy una sura mbaya kama yangu, dem amekupenda. Kubalianeni. Hizi mambo kuchokora ndani ndani doesn't matter. But sisemi hivyo ati juani boy dem asikuwe na access yako aanze kucheat, hapana.
Yeah.
Upata dem poa, protect that girl, mwishi na maisha poa.
My question, yeah, no, nimekupata Eli. So before Anami aingilie na Kevo. So mi kitu nauliza ni juu kuna wale majamaa wanakuwaga very defensive, like, na si majamaa peke yake, mpaka madem, like they are so very defensive with their phones. Like let's say hata kama ni mmeenda tu mahali and then unataka kulipa kitu, and then your partner will be like, "Hey, can I see your phone?" Ah, like, wewe unataka nini? Unajua, like you're so
Yeah. Yeah.
No, that's bad.
ama saa zote tenje yako tu inakuwaga tu iko face down, unajua hizo ndo
That's bad.
Yeah.
vitu najaribu
Yeah.
Ah, unajua
kuuliza.
Yeah.
pia
Hebu ngoja before nini, hebu Wanandez, hebu ulikuwa unasemaje?
Me, I think kama if I have a partner, tunaonana private parts, I don't see a problem with my partner having my password. It does not mean atakuwa ana dig into my phone, because now mtu mwenye anaenda kudig into your phone, now that's a problem.
Yeah.
But siwezi sema ati, kama venye tu umesema, like tuko somewhere ama maybe simu yake imezima, haizi tumia simu yangu kufanya something. They can have access to my phone.
Oh, wow, yeah.
Yeah.
I don't see a problem with that unless I'm hiding something.
Yeah.
Okay.
So me, sioni if it's such a big deal. I mean, it is a big deal when somebody is looking.
Kusema hiyo kuweko hiyo juu saa ingine wasi wengine wanaamkaga saa 9, mtu analia tu hapo kando, unajua unapata
Sasa huyo ni victim. Victim kwa crime scene. Juu sasa
ameshapata
Hapana, amejishoot mwenyewe.
si ndio nasema.
eh
Shot, they committed the crime on themselves.
eh ye, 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 ye.
So ameamka
inaitwa self-inflicted
Unasikia tu
analia na
wounds.
unashindwa unaota ama nini, unajua
we unalala. Yeah.
Unasemaga Hussein machozi.
Unasikia mkuki wa kujidunga hauna kilio.
Hauna pole.
hauna pole.
Hauna
Hauna
Yeah.
kilio.
Na msumari huwezi wekea ujipige mwenyewe.
pole.
Ala, wahenga siku hizi pia.
Wewe umekuwa mhenga wewe.
But acha nikwambie, siku yote umeshaiamka hivi ukajiambia huu ni msumari najidunga.
Mwenga haiongiwe.
Rudi ulale.
We jua huo msumari umesha kudunga, you are too late on that scene.
Yeah, the moment uko na hizo thoughts, first of all,
Kama uko na hizo thoughts, we jua
you're not even in the right place.
Yeah, you know.
Yeah.
like hiyo ni mwili yako inatry kukuambia something is going on and you don't know.
Yeah. Yeah.
Ama mwili yako inakwambia you're not in the right place, there's nothing is going on, but wewe una feel Unatry kutafuta kitu ya kutoka kwa hiyo space.
Yeah.
Ya kutoka kwa hiyo space.
You 90% of the people, you're like, they will try to create something just to get out of that space because they don't have like a concrete explanation where they want to live.
Yeah.
Yeah.
So mtu atatry kusema anything ndi atoke, akuwe na excuse yake ya this is why, yeah, this is why I left.
Yeah. Oh, kukuwe na kitu ilifanyika, nilipata A, B and C, okay.
Hakuna kitu yoyote, but anatafuta niyo soothing behavior ya it's not me, it's them.
It's them. Okay. Need a victim. You're throwing the nini to the other partner.
Yeah, victim mentality. So 90% okay, feel I need, there's something,
Yeah.
just check yourself first, figure out if it's me, then if it's not you, then there's something.
Check yourself first. Yeah.
Ama if there's no something, then wewe unaishi kwa delusion.
Delusion. Okay.
Makes sense, makes sense.
Yeah.
Kabla tokeo topic, kabla ingie Kevo.
Vocalize.
Walikuwa wanasemaje? Mademu wa Kenya wako na kiburi sana. Sasa let's say tu dem Kenya, na tunapenda sisi wote wa Kenya. Dem Kenya ana feel there's something wrong. Atakuja hiyo simu, password, unasikia kwanza wanaangalia password ya kwanza. 4 wanaandika chini.
Nambari 1.
Hiyo siku unaona?
Kesho anaangalia penye umegusa ya pili tu.
2. 2. Alafu kidogo
70.
By day 6.
wamesema tu, wamesema Hussein machozi saa 9 usiku umelala. Hey, sasa ni nini? Nani umefiwa nini? Hapana,
Anti yako ameenda wapi? Ni wewe?
simu. Nimeangalia. But anyway.
Lakini that means basi unafanya the wrong thing.
Ah, ni yeye anaangalia nini?
Sasa usikie.
Mbona analia?
Mbona anaangalia?
Kwani amekata kitunguu?
Ndo mimi nashangaa unakata kitunguu saa 8 usiku.
Exactly. Saa 8 usiku.
Angeniuliza maybe ni yanko yangu mwenyewe.
Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Nasikia wale mademo wa Tanzania. Wakasema Tanzania, Tanzania, si Tanzania, Tanzania.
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 Kusikia mademo wanakuambiaje? Mpenzi wangu, mimi nahisi ni kama mambo imebadilika. Na kuomba mwanangu,
Mwanangu is wild.
nilikosea wapi?
Eh?
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu, nilikosea wapi?
Mwanangu is crazy.
Siturekebishe.
Hey.
Turudi kwa ndoa.
Kama nakupiga mlingoti sikupigi vizuri, niambie mwanangu, niende pale ndani,
Lakini hebu niulize.
Una ujinga
hata kama niende kwa zile filamu niziangalie,
Eh.
Shemu shemu shemu.
shemu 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 za uongo. Stori za jaba. Ni hivi. But demo tunapenda, but watu wakasema demo hiyo ni kiburi nini nini, but the thing, the essence is, I'm not going out of topic, ni kama una feel there's something wrong, approach mtu wako, mwambie, "Hey babe, hapa naona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ni kama haikui poa."
Yeah.
Usiende kusaksua.
Yeah.
Usiende kusaksua, "Babe, uko sure nini?" Na nyinyi wanaume mnapenda kufanya ujinga, muache, kwa sababu tutawaanika hapa hivi.
But
Yeah.
Sisi Unchained and Unfiltered. Hizo mambo hatutaki. Unajua saa zingine unaweza kuko nje sherehe, video inachukuliwa, unaona mtu anafanya
Ana dak dak.
ni kama ule CEO, ni kama ule anadikta.
Daki doki. Ako.
Hizo tabia tutawaanika. Si Unchained and Unfiltered na design hii,
But nini yangu ni yeah.
Yeah.
mkitonoko nje tutawaanika. The thing is, mapenzi is a very good thing, to be honest.
Yeah.
You can grow from zero to something. Mwana wa best yangu wengi wametoka chini, like explode. Tupendaneni. Na ukiwa mtu wa kiche, mambo mingi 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 wachana nayo. Yeah. Hiyo ndio kina conclude.
Vocalize.
I mean, hey, yani hapa nasikia kisu kinanidunga hivi.
Dunga idunge pia ikudunge ikusikie.
But now,
Jichanje, jichanje anko.
Ikudunga idunge.
I must say, I mean, it's okay for your partner to have access to your phone and all.
Yeah.
I feel like at the same time, women are known, no attack on anyone, but women are known to always find something, nitpick and find something.
Sniff. Yeah.
But that doesn't mean it should. I'm okay with my woman having my password and all. Mi nimeambia password mara 100, kwani nakumbuka hata moja.
Unasahau. Hata mimi nasahau kila kesho nitasahau mimi.
Yes, I don't remember. But I always say this, if you go looking for the devil, you'll definitely find that devil you're
You're gonna find him.
You'll find
looking
Yeah, you'll find him.
Satan.
for. Utampata amekungojea kwambia, welcome, welcome.
Amekungoja karibu sana.
Sit here, let me tell you.
Yeah.
Acha nikupe uhondo sasa.
Yeah.
So, and then that's the end up. But I feel like as long as in a relationship, you should also have that boundary of privacy. You should also have
Yeah.
Yeah.
privacy. Like, couples should have privacy, right?
Yeah.
You have your own shit going on. They have their own thing going on. But at the end of the day, You all can actually sit down, have a conversation,
Yeah.
Yeah.
and sort out your issues and all.
Wait. Yeah. So when you say privacy, unamaanisha like with your phones.
No, not with the phone, but like in general, like she can have her own life, you can have her own life.
Yeah. Because your nini, your private parts are connecting. So I don't know what privacy you're talking about.
No, I think what he's trying to say is like, so as a person, easy partner person,
Yeah. Yeah.
You have to need to have
you have your brother, you have your sister, you have your uncles, you have your dad, you have so many people
Your friends.
Yeah.
that they talk to you, and you have very private conversation between them,
Mm-hmm.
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 and you feel like for them they see them in a different way.
Yeah,
Yeah.
So
Oh, okay.
exactly.
kuna time anaweza chukua simu yako aone conversation between you and your brother, you and your sister, you and your dad, you and your uncle.
Yeah.
Mm-hmm.
Like wish.
But from that day they're gonna see your uncle or your dad
Differently
In a different
In a different light.
on a different manner,
perspective. Yeah,
Okay.
Yeah.
perspective,
That.
yeah.
because ume open up to them or they open up to you.
to you, yeah.
Mm-hmm.
So you don't want that, because at the end of the day you're like, we need to maintain this like cordial conversation.
Mm-hmm. Okay. So it's sort of, yes, sort of a balance between both parts.
So mimi staki the next time we are going to a cookout,
Yeah.
Mm-hmm.
my people to see you in a different perspective
Yeah.
Mm-hmm.
or you to see them in a
See them.
Yeah.
different perspective, just
Yeah, makes sense.
Okay.
because you saw something on my phone.
Yeah.
Oh.
Maybe niliwaomba something yenye mimi sikukuambia kwanza, ama waliniuliza something yenye sikukuambia kwanza,
Mm.
Mm-hmm.
Oh, okay. That makes sense.
but I was just protecting that cordial relationship that you have.
Them.
Between family.
So there are so many things, even your friends, you know.
Mm-hmm.
You 90% people don't understand is you and your partner, kuna vitu zingine zenye utatry kuprotect. Then you and your friend, kuna vitu zenye nyinyi wote mnaongeanga,
Yeah, definitely.
Yeah.
like they gonna come to you and na kuna vitu zingine utataka your partner to understand, because as a man, especially as a man,
Yeah.
Mm.
you always want to be like, for them to feel safe with you.
Okay.
That's one thing about women.
Mm-hmm.
No woman will come to you if they don't feel safe around you.
Yeah.
The moment you break that shit, then hakuna siku yenyewe ataona mbona sikuendea mtu mwingine.
Mm-hmm.
Yeah.
Wewe uni make safe, na si ati unani make safe for what you're providing,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
just from how you're thinking. So kuna vitu zenyewe mimi nitakam niongee na Eli nimwambie, "Hey bro, hii iko hivi na hivi, hebu let's try situate that shit."
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Then dem yangu atakuwa nimwambia, "Ah, usijali, kitu iko sawa, hii imesha, it's
Yeah, tuko sawa.
Yeah.
sorted."
Yeah.
That's
So the moment ameshaona hiyo side of you, then ataanza kuona, ah, you know the shit.
Mm. Mm-hmm.
So you don't want that.
Okay. So as we wrap up, yeah, kwanza I wanna big up Arnoldo behind the scenes.
Yeah.
Arnoldo anafanya job fiti. Yeye ndiye anakuwaga behind the cameras, yeah. So top shotter, yeye ndiye anachukua hizo angles.
Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, peng peng peng.
So nikiuliza swali, 2 minutes each, yeah. Ushaiangalia, ushaichukua, ushaingia kwa simu ya partner wako? No, it might not be the current one, but probably the past.
Tuanze na wanami. Tuanze na wanami.
Wewe ushaiamka saa 8 usiku ni machozi una ama
Tuanze na wanami.
Tuanze na
mtu ana
Eh, wanami, wanami, ongea, sema ukweli.
mdem, galdem. Tuambie vile mnafanyaga.
ushaingia kwa simu ya partner.
Yeah, mi nimekuwa victim mimi. Nilijiassault, nikaji shoot, nikajiua.
But nini ilifanya mpaka ukaingia kwa simu?
Eh?
Well, my gut feeling, I thought and figured out kuna something was going on, and pia stories za mjini. So
Hii ni Kenya mani hapa.
Eh?
si ni pass, si
Jibu
Past
tumesema
swali.
though.
Ah, ah, unajibu tu.
Hatusemi nili
Ni Kenya ama ni hapa?
ni
ni
okay, huku.
huku, ni huku.
huku, si
Okay.
Yeah.
overthink.
Huku wapi?
So saa 7 usiku wewe ni Hussein machozi.
Saa 7 usiku
So ulipiga jamaa shot. Ulimpiga shot shot shot.
Yangu haikuwa saa 7 usiku.
Ulimpiga shot shot ndo alale ndo.
Mi sikumlalisha, yeye alikuwa tu amelala.
Ngoja, ukisema huku,
Alipiga kadozi.
Yeah.
Alipiga kadozi.
ukisema huku unasema US.
Mjire ili yeah.
Yeah, huku US.
Huku US.
Mjire ilifanya ile kitu.
Wewe shaikuwa penia?
Ah, mimi ni wewe naongea.
Mwanangu ashamaliza, ashasema
Hajamaliza.
Shamaliza.
yeye amemaliza.
So ulifanya nini? Ulienda kwa choo ama ulimwamsha?
Sikumwamsha. Hata sikumuuliza.
Ulitulia tu.
Yeah.
ulijidunga mkuki.
Alafu alijua ulijua?
Yeah.
Alijuaje ulijua?
So of course alimconfront.
Acha tuambie vile aliko.
Wewe ulikuwa
Yeah, story si yako.
story ni yako.
Hii movie si yako.
Wewe unajifanya wewe.
Hii movie ni yake. Wewe ni movie yake.
Simwache.
Mbona
Maybe nilimpigia hii story akajua.
You are just a spectator.
yeye anajifanya director na stero.
As a director,
Na
Unajifanya sana.
na
huyo ndo stero.
Huyu ndio stereo.
Huyo ndo starring.
tunamfikia.
Movie ni ya huyu.
Ama wewe ndo killer.
Kitabu ni yako.
Hebu anaanza.
Stero, hebu tufanyie ile
Tuambie.
Mnataka kunijaji?
kitu.
Komando, komando,
Wewe hapana.
Aya, hebu tukitoka kwa wanami, eh?
komanda.
Kevo.
Mbona mmeruka hii sequence?
Ah, inaenda hivyo.
Ametoka.
Mimi, I've been there.
Ehe.
Nimeingia.
Ehe.
Sijui ni shetani mgani alinituma.
Alikutuma.
Ehe.
You saw bad things.
Hey, my brother. Hey, Jesus.
Kilikuramba.
Ulilia?
Mimi sana nilia.
Alilia machozi.
Mimi sasa niliona hivyo nikasema wewe unijui, wewe unijui.
Hussein machozi.
Ukaenda uka double up.
So ulifanya?
Double up. Si nilienda kwa the family again, back to the
Oh, ni
Hey.
family.
huko.
Na family ikakubali?
Ulionea hiyo family pia wewe.
Alikubali?
Si huyu ni akaenda kwa kazi.
Hey,
Eh.
Na nika introduce cousin, this is my new girlfriend, to the
na nani?
Kwa uncle.
Hey.
ex girlfriend.
Hey.
Eh.
Nilikuwa naenda family gathering zote.
And you're bad?
Wewe ni hatari.
I mean, lakini sasa
Wewe ni Mchaga.
Ni mchaga. Wewe ishaikuwa penia?
Nani? Tuongee na Eli.
Ati kwenda kwa simu ya dem?
Eh.
Hata siwezi.
Na mtu ashaingia kwa simu yako?
Hey, simu yangu nakumbuka sababu no, kuna mtu ashinga kwa simu yangu.
Lazima.
But no, iko ati hata mimi nilikuwa ati nafanya kitu yote mbaya tu, ni venye unajua mimi I think maybe nakuga very kind.
Alilia.
Unajua unaweza kuwa no, si kind hiyo ya hiyo.
Oh, so umekuwa kind.
Ni ile kind ya labda
Hiyo I kind you too. See you.
Like unaongea tu na mtu tu.
dem anatafuta solution, dem anatafuta solution, alafu unamwambia solution nini nini.
Normal conversation. Yeah.
But unajua as a lady perspective, ukiwa kind to another lady, wanasema, "Why are you kind?
Yeah.
yeah.
Right? I'm supposed to be me."
Yeah.
No, madam, they are jealous.
Yeah.
But mimi kuingia kwa phone ya dem siwezi, bro. Nini anituma hapo?
Okay.
Sai dem anaweza nipatia password yake leo. Niingie. Trust you me, kesho nimesahau. Because I don't have, that's not my it's not my property.
Yeah.
You're my property for now, right? But your phone is your thing, because unaweza ingia upate hata labda shosho alisema na huyu kijana kuna kisogo, ana kisogo,
Simpe. Simpe damu.
So
Hapendi.
afu dem amekupenda venye uko, right?
Yeah.
Genuinely dem amekupenda, yeye haoni una kisogo.
Yeah.
Yeah.
So kuna hizo vitu pia una avoid hizo vitu kwa family.
love is blind, unajua,
Love
Eh, kuna zingine ni
eh?
is blind.
must we.
Una avoid hizo vitu kwa una avoid,
Kuna zingine mbaya.
Love is blind and dumb.
una avoid hizo vitu.
Hebu watuambie huo.
Alafu kidogo labda una kichele poa. Labda una kichele poa, maybe at the moment God hajakubless.
Yeah.
Kichele jengia poa, alafu unasikia, kwani hata huyu jamaa alikuja, mlikuja na Uber. Kwani hata huyu jamaa he does not drive.
Na hata drive anything.
Drive, unajua kuna hizo vitu zingine kwa familia unasema, unakuja na boda boda, so kuna njoo mtu wangu.
Ama alikupandisha pikipiki. Umekuja na taxi bubu ama inaitagwa nini hiyo?
So kuna hizo vitu kwa familia unaacha
Thank you.
Yeah.
mama wako
For sure.
Yeah.
ako na privacy yake.
Adili nazo.
Yeah.
No, kwa familia yako pia mko na maisha. Sababu zingine pia it doesn't really matter yeye anaongelelewa ama wewe.
Yeah.
Unapata labda kwetu we have our own dispute, unasikia hata mna ushago, you need to buy this land ama nini, ama amna hii, amna hii. Kuna hizo vitu hutaki mama kwako ajue.
Yeah.
No.
As much unaficha, juu hata ukipatana na dem, unaweza patana na dem, huwezi sema mimi sasa by then niko na $20 kwa account, lakini ndapiga kari sembe bro, brother, hebu nicheze, cheze hii do, ndakusort,
Huwezi expose everything. Yeah. Yeah. Cheza. Yeah. Yeah.
Ndakujenga baadaye.
because huyu dem unataka kummake happy, unataka enjoy the moment because
Yeah.
Yeah.
uko na future na yeye. So ladies, msione kila time maybe jamaa wako ana una access ya phone yake inamaanisha kuna kitu mbaya.
Yeah.
Labda tu ana protect your environment, labda ako poa, hataki uone hiyo kitu.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah.
Mzee Lingoro, umekimbia the whole night, tumekushika sasa.
Tumekushika hapa sasa.
Wapi?
Nimekushikia kwa poa.
Tuambie.
Umepatikana.
Mbio za
Wewe
Nasema nini?
sakafuni.
ushaingia kwa simu ya mtu ama mtu ashaingia kwa simu yako?
Mi mtu ameshaingia kwa simu yangu.
Alilia.
Definitely.
Kwani mbona asilie?
Kifo cha mende.
Itabidi.
Mbona lilia?
Najua yeye alidhani yeye ndio ibilisi akapata shetani.
Shetani ni nani na nani ibilisi?
Yokozuna.
Wewe umeingia kwa simu ya mtu.
But wewe umeingia kwa simu ya mtu?
Mi sikuingia kwa simu ya mtu, but mi kenye nusema gut feelings, you never go wrong with it. Like ukishaikuwa na gut feelings ya kitu fulani, it's either ita take time ama with time itajimanifest. So mimi ni kwa zile za the moment na feel oh shit, sounds weird, It is weird.
Okay, so Karis, you've never.
I've never.
Okay.
Mi sijaingia kwa simu ya mtu, but sijui nini yenye ilikuwanga ndani yangu ya nitakuangalia nikwambie unanidanganya. Nitakuangalia tu hivi nikwambie hiyo kitu yote unasema unanidanganya.
Abushi.
Alafu utajipata umeniambia ukweli. Na utaniambia, oh, sikuwa, nitakwambia, yeah, I knew unanidanganya. So at least na accept umeniambia ukweli, na that's the reason why nilikuwa na feel unanidanganya.
Unanidanganya.
But just because umeniambia, si feel as bad then nilikuwa na feel before nijue.
Before
Yeah.
Yeah, so at least najua even the yeah, hii kitu nilikuwa na suspicion na hii kitu, but at least na appreciate umeniambia.
you'll have confirmed your nini, your suspicion.
Yeah.
So sita carry it with you, like niko zile za okay, right, I'm mad, but at the same time I appreciate that.
Okay. Amazing. Yeah. Awesome.
Kumaanisha ulisema nilijua, lakini nilijua, najua, na ulijua
Yeah, nilijua, najua,
Confirmation.
najua, nikajua na nikajua ujui.
but ukajifanya sijui, na nikakuuliza ukaniambia ni ukweli,
Before uniambie ni ukweli, ukaniambia sijui, lakini nilijua, na kujua nilijua, najua nilijua.
sijui. Nikamwambia unacheza na Yehova.
Allah.
Jehovah Wanyonyi.
You are nyonyi. So that's the thing.
Msambwa.
So mimi nikikuuliza kitu, 90% of the time, if I'm asking you anything, I already know.
Yeah.
Umefigure out.
I don't even want you to lie to me.
Unataka confirmation.
Nataka tu nione, are you truthful enough uniambie ukweli to solve, ama
Confirmation.
Yeah, for sure.
pia at the same time unanidanganya.
Yeah.
The moment unanidanganya niko zile za haukuwa na any intention, so hii kitu ulifanya premeditated.
Yeah. Yeah.
You didn't have any intention mimi nijue.
Okay.
But kama ilikuwa a mistake, utaniambia, man,
Nini?
I fucked up.
I fucked up. Whatever happens, happens, but this is it.
Yeah.
Okay.
So hiyo na appreciate juu unajua we all human.
Yeah.
We fucked up. Pia mimi kuna vitu zenye nafanya utaniambia, nikwambia yenyewe manze, hii kitu nilifanya shit, sikuwa nafikiria, like, but it's happened.
Okay.
It's out there.
Yeah.
So the moment yenye uniambii, then niko zile za oh.
Amazing. Yeah.
So mi nilijua na uko najua, nitajua.
Okay.
Now that's different.
That's a different angle.
But ukiniambia ukweli niko zile za don't worry about it.
Okay.
At least na appreciate umeniambia ukweli.
He or she is forthcoming with it.
Yeah, una acknowledge.
Yeah.
So that shows you're not gonna do that again.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
That makes a lot of sense. Like, okay. So by the way, before I throw in the last question, it may come from our viewers, by the way. Big up everybody who's locked in.
Yaani muongo kama umbwa.
Yeah. It may come from one of our viewers.
Alisema
Like, hii swali, aliniuliza kama tunaweza uliza hii swali as the last one.
hebu by the
Ngoja, before nilete, kwanza lazima niwe.
Tuulize. Tupe jina ya viewer.
Ngoja,
Tupe jina ya viewer.
We umetumwa wewe.
nawapatia tu sahi sahi.
Tupe.
Ngoja, ngoja, ngoja
I kid you not.
Okay.
guys.
Ngoja.
Vio, wacha tusikie Vio ameuliza nini.
Ngoja, before hata niwaambie viewer ameuliza nini.
ameuliza nini? Ana mimi nataka kujua.
Mm.
Big up to everybody mwenye ame like, share and subscribe to our channel.
That's true.
Y'all are the real heroes.
Thank you.
Endeleeni kusikiza content. Najua story ni mingi, imejaa chupa, but viewer wetu aliniambia niulize hii swali.
Big up.
Na nyi pia, so swali yenyewe. Have you ever had an amazing sex with the wrong person and boring sex with the right one?
We'll be right back after the break.
Boom. Boom shakalaka boom.
Yeah.
Actually waambie waangalie next episode.
Yeah.
Next episode.
You're gonna watch that.
Answers.
Yeah.
Yeah, utapata hizo ones hapo chini. Hapo chini, yeah.
Ona hizi ni subtitles.
Kevin.
Unaona, I know what very diplomatic, controversial.
Mm.
As they said, next episode you get answers for that question. But I'm gonna say 99% all these people seated here. All of you, I'm gonna put you on the spot.
So ngoja, ngoja, ngoja
Yeah.
Not
kwanza.
Ni unakuanga
sport.
Before tuendelee,
na sisi.
What sport?
Sport gani?
ngoja, mmelia mjibu hiyo
Sport gani?
Sport pesa.
swali.
Eh?
Gani?
Ama mjasikia?
Swali gani?
Sioni ya next episode.
Umeuliza swali gani wewe?
Okay, rudia.
Next episode ni lini?
Okay, rudia.
Waangalia,
Rudia.
Okay, acha arudie swali.
subscribe.
Ngoja na
Wacha arudie swali.
Rudia swali.
swali
Swali ni
viewer wetu. This is more of a feedback.
Yeah.
Mm-hmm.
Anataka kuengage na sisi, anataka kujua, have you ever had an amazing sex with the wrong person and boring sex with the right one?
So you have to give feedback.
Hello.
We'll be right back after the break.
No, we are back already.
We are
Hello.
Oh.
back.
No, we actually
We are back already.
We are back.
Subscribe.
Actually, you know what?
Subscribe.
Yes.
Let's start na Eli. Answer the question.
No, this is Unchained and Unfiltered.
Yes, Eli.
Yeah.
Hey, let's go.
First of all,
Come on. Mm. God.
I've never, you know why?
What?
You never know what.
I've never done that shit.
You've never what?
What shit? What shit?
What?
What shit? Yaani usijaribu kuepa.
No, mimi nasema ukweli.
Okay, what shit?
Okay.
So you've never had sex?
No, no.
I'm asking.
No, usisikie. Mimi mtu nishai kuwa involved now.
Yeah.
Yeah.
Inakuga niko na feelings now. I have a feeling.
Also you
So mi sijui boring sex and what sex.
Haujawahi kuwa na boring sex?
Mi sijawahi, kama mtu nampenda nampenda.
Hapana.
Amejijibia, amejijibia, amejijibia.
No, ni kweli nikipenda mtu hata kama ni mlingoti na lingotia.
Ah, sawa.
For me is maybe kama ni mbaya ndamwambia let's do this, let's do that. This life is all about education.
So you're more of an instructor.
Hakuna mtu wewe unaweza niambia nini ulizaliwa ukijua unataka kupiga mastingo fulani fulani.
Mastingo.
Hakuna mtu.
Kebori alikuwa born ready.
Yeah, hakuna, huwezi lizaliwa tu ready. You have to
Unalia
But Cassidy, I have a question though.
go.
ngoja before niulize swali, acha niulize hili.
Yeah.
So unalia wewe unakujaga na instruction manual. Yaani kama ikubambi unamwonyesha
No, no.
Waambia,
tunadu hivi.
Kitu fulani.
ndio.
Si bora ulikuwa unauza zile CD mtu wangu.
Kitu fulani, acha nikwambie.
Eh?
Kuna vitu fulani huwezi tuzaliwa nayo. As a man unakuja unaangalia vitu.
Yeah, true.
You learn.
Hata as a lady pia, bambe dem anaweza kuambia I like it like, na madem ni tofauti, no,
Yeah.
Yeah.
ni different.
Yeah.
The way they like something, si kenye mwanaume anataka ama kenye anapenda, si kenye dem mwingine anapenda.
No, it's not one size fits all.
Right? So dem wako tofauti. As men saa zingine tunakuwa tu tuko sisi, sisi ni sisi. But dem anaweza kuambia baby I like it like that, I like it like this, right?
Yeah.
So una grow nayo na mna educate, you guys educate each other, and from that point you know dem yangu anapenda hii, dem yangu hapendi hii.
Nah, makes a lot of sense.
Yeah.
Juu unaweza sema mjira, labda kuna dem hapendi kunywa mjira.
Yeah.
Na unapenda kunywa mjira, so unamwambia baby napenda hii.
Mjira ni mjulubeng.
So mimi napenda hii na mimi napenda hii. That's why unaambiwa everybody comes in own kila mtu
Once oh, okay.
Package yake.
ako na package yake, kuna different package.
Ah.
Kuna watu wanapanda business class, kuna watu wanapanda economy, na kuna watu wanapenda first class.
Watu wa economy ni
Eish.
Kila mtu anataka
Sawa, economy ni wagani?
wengi. Ni wengi, wa economy ni wengi.
no, sisikie. Economy ni wengi because hii dunia hamwezi kuwa nyote mabilionea.
Yeah.
Namwezi.
Dunia haiwezi endelea nyote mko mamilionea mabilionea.
Na wenye wanatumia meli.
Ni sawa watu tumia meli kwa sababu wanapenda luxury, right? Kama mimi siwezi tumia meli kwa sababu naogopa maji.
Yeah.
Hata hakuna mahali pa meli penye unaenda.
Ah. Ngoja,
Unaona?
Kila mahali penye unaenda ni land.
unajua kupiga mbizi?
Na kitu fulani ni kuna watu wanapenda kufly, kuna watu wanapenda kudrive.
Yeah.
So kila mtu in the essence, kila mtu anakuja na package yake.
Kila mtu anakuja na package yake.
Yeah, for sure.
Yeah.
So ukipata mtu wako, hiyo package amekuja nayo, lazima ujue vile unaimanage na utaki iendelee, mnajua vile mnaimanage.
Venye na manage. Okay. Wanami ulikuwa unasema?
So it's just management here.
No, I think my question ni, so hiyo swali umeuliza, when you say umesema good sex with the wrong person.
Yeah.
So maybe unaweza kuwa ulikuwa una date the wrong person, so eventually after the good sex ndo ukarealize this is the wrong person. Is that your
Wewe jibu tu venye inakuja.
Ngoja, sasa unajua kitu fani nini?
Haina
Hii swali si mimi
Yeah.
complication.
nimekam nayo.
Yeah, ni mabeste.
Hii swali nilirushiwa.
Okay, but where were your thoughts?
So my thoughts are this, yeah.
Yeah. Yeah.
Sex, amazing sex. Obviously, mi nasema yeah, nishaikuwa with the wrong person na amazing sex.
But the sex wasn't, yeah.
And with the right person na boring sex.
Wasema alikuwa amedoze tu hapo missionary.
Sasa no, that's my unajua
Hello.
Kaende kaende, kifo cha mende.
na hapo ndo saa ingine unaambia, ndo maana hata jobs mingi, jobs mob zinasemaga zinataka experience fulani.
Yeah.
Unaona? Juu huwezi, kuna jobs zingine zina 10 years, sijui 12 years na nini fulani.
So unakuanga umepea watu nini?
Eh?
A certain time limit.
Si mtu akisoma job description hapo sina kuwaga nimeiandika.
Oh wow.
Wewe unataka hii?
Sasa ukikuja ukuje na A, B na C.
Okay.
For sure.
Unaona?
Yeah.
So akuja na A kidogo, rudi.
Na akuja na AA. Au mpigi C.
Naambia rudi.
Anampiga D.
Umeanguka interview.
Anampiga D.
Unajua ukuja na C umeanguka mtihani, umeanguka interview.
So haumpei kazi.
So when is next stage?
Anampea D. Anampea D moja moto.
I had the next stage though.
When is stage next? Unaona? So mimi point of view, yeah, mi nishaikuwa kwa situation yenye it's like this and that,
Okay.
Yeah.
but not at the same time, but
Yeah.
Bado wajua pia
probably yeah, not at the same time
That's exactly what I'm asking, yeah.
So,
at the same time
ati
yeah.
Pia mnafaa kukumbuka, you might think you are giving the best sex, but it's the worst.
Exactly. True. Which is amazing, yeah.
Yeah.
Unadhani
Yeah.
At some stage, sisi sote
yeah. Unadhani wewe, yeah.
That's true, but wewe sasa utajua.
at some stage, especially kama unaanza,
Unajua yeye ndo anajua.
No, wewe unadhani wewe is the best, kumbe yeye that's
siku yenye unaanza,
Yeah, that's why nasema you would never know.
the worst for them.
unasikia, siku yenye
Yeye ndo anajua.
Yeah.
unaanza, na hii ni kila mwanaume, mtu asiwahi kudanganya, kila mwanaume ashaikuwa hapo.
Yeah.
Kuna kogana zile early early days, eh?
Mm.
Unaingia hapo unapiga tu your 2 seconds of fame, unajua 2 seconds of fame.
Mm.
Wewe jiongelee.
Eh? Unataka kujifanya wewe ndio mandingo, si pole.
Speak for yourself, yeho. Ah ah.
Mandingo pole.
At least dakika 3 jamani.
Eh?
Mbili.
Three of the best.
But listen,
Three of the best.
Yeah.
Yeah.
that's why nasema like
Three.
Mm.
kila mtu anakoga you're on the other side of the spectrum kwa story ya msee
Yeah.
Yeah.
mwingine.
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa unapeana boring sex na yeye side ingine probably.
Yeah. Now you never know.
Na wewe pia kwa perspective yako, like mi kwa
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
perspective yangu, kuna mali nilikuwa napewa ya udu na kuna mali nilikuwa napewa poa, so ama tunapeana poa.
What you think is the best.
Mm-hmm.
Na it's sometimes venye umesema, ni saa ingine utajua tu kwa sababu utaona tu vibes venye iko,
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
unaona.
Mm.
Hujatuambia.
Mmenitafuta.
Yeah, tumekupata.
Na tumekupata.
I mean,
Tumekupata ndio wewe hapa.
Ndio wewe hapa hujapotea.
yeah, it may happen. Like a good thing about me, I speak it up. I say it.
Mm.
Utaambia mtu
Unamwambia hapo
I mean, nimeambiana.
Papo hapo. Ukiwa nui.
Uliambia nini?
Nilimwambia, mtu wangu.
Hey.
you need to do better.
improve your game.
Improve mtu wangu. Huwezi lala hapa kama mende the whole morning bana.
Saa afanye nini?
Ehe.
The whole night unalala tu kama mende.
So ulikuwa unataka kufanya nini?
Alimwambia pull up and come back against the
Eh, selector.
Nilikuwa namwambia afanye ile style. Unajua kuna style inaitwa Scorpio Kadunga.
Eh.
Nani gani tena
Mimi namwambia
Hiyo ni style
hiyo?
Eh,
fanya Scorpio
gani hiyo?
tuonyeshe,
Kadunga.
Scorpion kadunga.
tuonyeshe.
Tuonyeshe.
Sasa naoneshaje?
Unadunga.
Ah, wewe si wewe unadunga, wewe ndio Scorpio.
Si tuoneshe hapa hivyo tuone.
Acha
Eh.
Tuko na ndege.
tumalizie hapo jamani.
So
Tumalize hii pod.
Thank you, thank you, thank you, thank you
assume ajui kadunga.
Ah, mimi
majamaa.
Ah, ngoja gani?
sijasema kitu yote.
Ngoja, assume ajui kadunga. Hebu tuonyeshe vile kadunga inakaa.
Eh.
Hiyo kadunga ni gani?
Scorpio Kadunga.
Eh.
Mm.
We hello.
Si ile unamshika hivi mguu na inuku.
Mguu gani?
Hmm?
Ni kama anapiga bale.
Right, left, center.
Na ukimvunja, ukimvunja.
Na ukimvunja
Sasa si yana unampeleka tu usi.
Kevin's wife, you are going through
Mko na mambo.
Eh.
a lot.
Kwa hivyo
We appreciate you as a person
And we put you in our prayers.
unasema lazima acrobatic.
and we care for you.
Akwe acrobatic.
There's a care package coming your way.
There's a care package on your way.
Yeah.
We understand.
Akwe acrobatic.
We will send it personally.
Cha. Eh. Unaweza kadunga na kanyonyizi.
Anyway, guys,
Hizo ni nini?
Si mguu ende hivi kama ching chong. Unaweza?
imekuwa fiti jamaa. Thanks for tuning in. This is Unchained and Unfiltered.
Siongee hata Spanish. Umalize na Spanish angalau juu our Mexican friends.
Yeah, tumalizie basi.
Wewe maliza.
Kina Miguel.
I mean, nimemaliza. Peace jamaa.
Kina Miguel.
Como estas, amigos? Que español no hablé inglés. Que pasó Eli? Que pasó Elise?
Please.
Que pasó Kevene? Que pasó
Que pasó, que pasó?
Que pasor, que pasor.
Que pasó Carique?
Karike.
Mm-hmm.
Que pasó
Anodre.
amigo Anodre negro? Cosoctoros at the back basura. So
Mi amor, mi amor, si, papi chulor.
sí, no, no hambre.
Kenyar, Rutor, go out of one tamr.
Kenya, yeah, one time re, 2027 re, que pasó, que vende, no here.
One tamre.
We are done.
Subscribe, like and share, guys.
Subscribe.
More content's gonna come. Boom shakalaka boom.
Msikubali hizi vibes zishuke jamaa.
Usikubali vibes zishuke. Boom.
Vibe for vibe.
Peace.
Out.
Awo.
Aluta. Ni majing, na
Tumemaliza.
Maliza.
manjong, na majing, na manjong, ese aluta.
Oh, tumeenda how much hapa?
Evelyn na.